Haleluya. Kwa ufupi tu mimi nitaongea, nina ushuhuda wangu kama maneno mawili. Kwanza, ninamshukuru Yesu kitendo cha kukanyaga kwenye madhabahu hii ya Yehova Nisi. Ni watu wengi wanatamani kukanyaga mahali hapa, lakini wengine wameshindwa. Lakini mimi ninajua kukanyaga kwangu hapa ni kwa ajili ya neema tu ambayo ilinileta mahali hapa nikanyage ili niweze kupokea uponyaji kwa magonjwa yangu niliyokuwa nayo. Yesu atukuzwe sana. Ilikuwa mwezi wa pili tarehe 12 nikiwa kwenye shughuli zangu, nikajikuta nimeishiwa nguvu ghafla. Nilivyoishiwa nguvu nikaita watoto wangu nyumbani wanikokote wanirudishe nyumbani. Lakini walivyokuja wakasema hatuwezi kukukokota kurudisha nyumbani, ni bora tukukokote tukupeleke hospitalini. Yesu atukuzwe sana. Wakanipeleka hapo kwenye hicho kihospitali. Kufika hapo akaambiwa huyu mameno ana pneumonia. Wakawa sasa hawana jinsi kwa sababu daktari amesema. Ikabidi pale niandikiwe sindano za masaa za Krista Pen. Yesu atukuzwe sana. Zilikuwa ni za kuzipitisha kwenye mshipa. Sasa wakatafuta mshipa hawakubahatika kuupata. Hatimaye wakaja wakaupata sehemu ya kukunjia mkono hapa. Walivyonichoma zile sindano wakasema jamani, kwa sababu tumesumbuka kupata mshipa, itabidi sindano hii tusitoe, alale nayo ituendelee kumchoma hapo. Yesu atukuze sana. Baada ya hapo nikamaliza sindano kesho yake asubuhi saa 11. Nilivyofika saa 11 wapendwa, kutoa ile sindano likawa ni shimo, kidonda mpaka kidole changu kinazama. Baada ya hapo mimi na kijana wangu mmoja ni mbishi sana mambo ya kanisani, lakini anapopata tatizo huwa anakumbuka kuhani Musa. Akaniambia, mama, kabla ya kwenda sehemu yoyote naomba umtafute mahali kuhani Musa alipo. Mimi siamini kama kweli hicho ni kidonda kwa ajili ya sindano. Mama, naomba umtafute kuhani Musa. Jumapili kweli nikaenda kanisani. Yesu atukuze sana. Walioniona pale kwa mara ya kwanza niliingia nimefunga kitambaa kwenye mkono. Nadhani wengi waliniona. Baadaye nikamaliza ibada, nikaenda pale kwa kuhani kwenye foleni ya mafuta. Alivyoniangalia alishangaa sana na alihuzunika kwa kuona mwili wangu uko namna ile. Akasema, kuhani Maiga, hawa wachawi wa Manzese wanataka wamekutupia nini? Kansa. Nilivyosikia neno la kansa nilichanganyikiwa sana, kwa sababu kansa ni ugonjwa ambao kwenye mambo ya kimataifa ni ugonjwa mkubwa sana, lakini kumbe mbele za Yesu anayehubiriwa mahali hapa ni ugonjwa mdogo sana. Haleluya. Yesu atukuzwe sana. Basi kuhani akaendelea kuniombea na kunipaka mafuta. Niliporudi nyumbani, mume wangu akanishauri akasema twende hospitalini kwa sababu kuhani Musa amesema ni kansa. Nikasema kwa sababu yeye ndo ameigundua hiyo kansa na Yesu wake aliyemuonyesha kuigundua hii kansa, yeye ndo atakayoimaliza. Yesu atukuzwe sana. Nikasema siendi hospitali, siendi kusafisha kidonda, sifanyi kitu chochote. Nilichokifanya nikanunua deto na maji ya uponyaji, nikawa najisafisha mwenyewe. Nikimaliza kusafisha naenda kwenye maombi nawekwa mafuta. Ndani ya wiki moja tu wapendwa, kidonda kikawa hakuna. Haleluya. Na ushahidi ni huu hapa kwenye mkono wangu. Limebakia kovu sasa, kidonda hakipo.
Nashukuru sana Mungu aliyetuleta kwenye madhabahu hii. Baada ya kufika tulikuwa tuna hali mbaya sana. Mume wangu alikuwa amekonda, alikuwa na uvimbe wa ajabu ajabu. Lakini baada ya maombi ikajulikana kwamba ni kansa. Lakini baada ya maombi siku 3 ikawa imepasuka. Namshukuru sana Mungu. Alafu pia tulikuwa tuna msichana wa kazi ambaye alituma kwetu kichawi. Alitumwa aje kutuua. Tulikuwa hatujajua, lakini tulipofika kwenye hii madhabahu tukagundua kwamba ule msichana, kwani Musa akamwona kwamba ule msichana kumbe ni mchawi ametumwa kwetu. Yeye ndo alikuwa amemtumia mume wangu kansa. Akaulizwa hapa madhabahuni akakataa, lakini baada ya kufika nyumbani akaniambia ni kweli na sio kansa tu. Kwa ametumiwa kansa, ukimwi, sukari na pressure. Lakini baada ya kukutana kwa ni Musa akawa amepokea uponyaji. Kansa ikapona, ukimwi ukapona. Nashukuru sana Mungu.
Bwana Yesu atukuzwe. Namshukuru sana Mungu, ndio maana niko hapa leo kumtolea shukrani, ameniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na moyo mkubwa na pressure ambayo ilikuwa inapanda siku hadi siku.
Baada ya kugundua matatizo, nilikuwa natibiwa hospitali ya Muhimbili ya Jakaya Kikwete ya moyo. Nilipokuwa nikienda pale, majibu ya daktari kila nikienda kliniki yalikuwa yananipa shida sana. Naambia unajua, pole sana, lakini moyo wako ni mkubwa. Kwa kawaida mwanadamu ambaye ni mzima asumbuliwe na moyo, moyo wake una uzima wa 83% maximum. Lakini wewe moyo wako una 54% katika kufanya kazi. Na ili mtu uweze kupoza au kupata ulemavu, labda kifo tena, ni 53. Kwa uko hapo kwenye 54 asilimia, zikifika 53 kwako itakuwa ni shida, kifo au kupoza. Niliendelea kumwomba Mungu sana na kuanza kunywa hizo dawa nilizokuwa nimeagizwa na daktari. Pita mwezi wa kwanza nilikuwa nahudhuria kliniki kwa mwezi mara moja. Kwa mwezi mara moja, lakini dakika za mwisho mwisho hapa kufikia mwezi wa 12 wa kwanza na wa pili hali yangu ilibadilika sana. Maana kadiri nilivyokuwa nazidi kuhudumiwa ndivyo pressure ilivyokuwa inazidi kupanda. Nikaanza kumlilia Mungu na kutafuta popote pale alipo, kama mimi nashindwa kujiombea basi niende kwa mwingine ambaye anaweza kanisaidia kimaombi. Tukawa nabishana na mke wangu, ananiambia naenda kuchukua dawa Muhimbili, nikamwambia hizi dawa tena mimi nimechoka, acha nimlilie Mungu, kama ni kifo kikanikute madhabahuni. Cha ajabu Mungu alinisaidia sana. Siku ile ile ya kwanza nilipofika pale uwanjani, siku ya Jumatano tarehe 21, nilipokea uponyaji kupitia kwa Kuhani Musa. Lakini siku ile Kuhani Musa aliponiita pale mbele kwamba bwana njoo hapa, wewe unasumbuliwa na moyo mkubwa na una pressure kubwa sana. Nikamwambia ni kweli. Akaambia na mtu aliyokufanyia michezo amefanya nyumbani kwako, amefunga vitu vya uchawi, ni vigumu sana kuviona kwa macho ya kawaida. Nitakuja nyumbani kwako kukuombea. Nikamshukuru sana Kuhani Musa, kwa kweli Mungu alionyesha upendo mkubwa. Sidhani tu kama ni upendo, ni maajabu makubwa sana kwenye familia yangu. Kuhani Musa alikuja nyumbani tarehe 23, ilikuwa Ijumaa. Aliomba kwa muda mfupi kadiri Mungu alivyomwezesha, lakini vilidondoka vitu vya ajabu ambavyo sisi na mke wangu na familia yangu kwa ujumla hatukuweza kuviona kwa macho ya kawaida. Lakini baada ya maombi ya muda mfupi tu, dakika 3-4 hivi, vyote vidondoka chini pale pale. Nikaona moyo umeachia, nikakimbia hospitali kupima, nikaona pressure iko 120/80.